Mzee.
Umetokelezea.
Nahakikishaga nimeua. Yeah.
Ndo gharama ipi umetumia hapa mzee?
Hapa nimetumia dola 250 kama nilivyoongea na wengine, dola 250 hela ndo.
250 tu.
Yeah.
Ego bakunzi ba BujahitTV, niko nabemere ndacyavuga n'abarimvyi batandukanye. Ni Fanny yorganije urumago, ariko ntibaramenye ivyo ari byo, ariko nizere ko ku majambo yavuze ari benshi babimenye. Ubu naho ndi kumwe na DJ Pro. Vipi bro?
Poa mzee, niaje?
Uko sawa?
Shwari.
Mzee, unaona umependeza bro.
Asante sana bro, kama kawaida yangu mzee.
Umetokelezea.
Nahakikishaga nimeua. Yeah.
Ndo gharama ipi umetumia hapa mzee?
Hapa nimetumia dola 250 kama nilivyoongea na wengine, dola 250 hela ndo.
250 tu.
Yeah.
Bro, hivi kwa kuja hapa, una maana gani kwa kuja hapa kwanza?
Kwanza first of all naweza kusema nimekuja hapa kusupport sababu Fanny ni mwanangu wa karibu. Aliniomba akanambia, ndugu yangu nataka unisupport, kuna vitu ambavyo naandaa nini na nini. Nikasema acha nende nikamsupport dada yangu, tutajua mengine yatajulikana papa. Yeah.
Kuna watu wengi wako wanajiuliza maswali eti sherehe hawajui ni sherehe ya nini. Sijui kama umeshajua wewe.
Mimi nishajua, si unajua mimi wa ndani? Mimi nishajua mzee.
Eti ni ya nini sasa?
Ni uzinduzi wa media yake ya DJ Fanny Online TV. Ya kuna uzinduzi wa ofisi anataka kufungua. Kwa hiyo ndo kama hivyo yani alivyoniambia mimi yani. Yeah.
Mwasanii wakubwa mimi nikasema ndio kwa hapo mzee.
Yaani mimi ndo msanii mkubwa yani. Sio kwamba ndo mimi ndo na represent hapo. Kwa hiyo nimeitwa katika watu wameitwa, mimi nimeitwa katika watu wameitwa watatu, nilikuwa watatu wanne kuitwa pale.
Neno amekupa ta neno, sijaona wengine msanii walimpa neno.
Hamna mtu ambaye anaweza kupewa neno hapa isipokuwa mimi peke yangu.
Unachukuliaje bro kwa hilo?
Ni heshima. Unajua DJ Fanny ananiheshimu kama ninavyomheshimu. Kwa hiyo ananiheshimu sana, pia mimi namheshimu sana. Ndio maana kafanya kile kitu. Kama kisi mimi nikiandaa kitu naweza nikamuita na nikampa neno. Yeah.
Right now tuko kwenye sherehe ya Fanny. Kuna kitu unaona kama hizo kikasaidia hii sherehe kwenye industry kwa kusogeza muziki mbele?
Of course, kwanza nyinyi kufika hapa mnasaidiza industry. Yeah. Mnatupa kipaumbele sana, mnatupa nafasi kubwa sana sisi wasanii kutangaza kazi zetu, kujulikana nje, umeona? Yeah, hii kufanya hii kitu ni kutukutanisha kwanza, hii kutukutanisha sisi hapa tayari ni kitu kikubwa sana kafanya. Umeona? Kwa hiyo acha tuone matukio ambayo yatakuwa hapa mpaka mwisho, na imani mambo yatakuwa mazuri. Yeah.
Umekuja mwenyewe bro?
Nikuja na wafanyakazi wangu wako hapa wanafanya kazi.
Nashukuru sana mzee.
Asante sana bro.
Asante ya. Ni BujahitTV.